Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo nimeamua tumzungumzie sana Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa huko ambako kwa sasa hivi bwana yuko huko nchini Uganda. So sijui amesharudi au la, kwa sababu ilikuwa ni juzi ndo alipoenda Uganda. So alikuwa amepewa mwaliko kwenye party moja hivi ambayo inafanyika huko Kampala kwenye club moja inaitwa Big Club, na hiyo party inaitwa Goya. Alafu anasema ni and chill with big boys. So ndo hivyo yuko huko Kampala Uganda, na anasema anapenda sana kwenda ma vacation, kwenda sehemu mbalimbali kula bata, lakini anasema furaha yake kubwa inaonekana pale ambapo anakuwa nyumbani amechill nyumbani kwao kabisa. Anasema anajisikia furaha kupindukia kuliko hata yale kwenda kwenye mavacation huko, kwenda kwenye manini, lakini akiwa nyumbani ametulia nyumbani anajisikiaga amani sana. So hapa Juma Lokole bwana amekuja na kuleta hii mada ambapo comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, na mimi nikaona wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online. So ni Juma Lokole tu kaposti picha ya Zari Boss Lady katika muonekano mzuri. Rafa tu akaja akasema, alafu kuna mpumbavu huko anasema Zari Boss Lady ana miaka 50. Akasema mumkome vikojo zenye. So baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na kila mmoja akijaribu kusema lake. Kila mmoja akijaribu kusema lake. Huyu akaja akasema kwamba du, yani mashabiki zako Juma Lokole na Twitter vikojozi kweli. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa mbona unamsema wewe? Maana sisi hatujamsema hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba mpumbavu huyo mmoja wapo, kwamba mpumbavu huyo mmoja wapo wewe ndo unamsemaga kuwa Zari Boss Lady ana miaka 70. Anasema kwamba wewe ni mpumbavu sana Juma Lokole. Kwa sababu kwamba haya basi tuseme ana miaka 2 Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nenda kwamba Nana dadangu mzuri sana, mrembo ana miaka 50, tatizo sio namba, tatizo matunzo baby. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zari Boss Lady ni mzuri jamani. Zari Boss Lady ni mzuri sana. She is so beautiful even hata kama ana miaka 40. Kwa sababu kwamba hizo ni namba tu, hazibadili uzuri wake. Yaani Zari Boss Lady akisimama na mie ndo naonekana nina miaka 50. Tutafuteni hela jamani, pesa ni sabuni ya roho. So huyu hapa yeye anasema Zari Boss Lady akisimama naye yeye ndo anaonekana na miaka 50. Kwa nini watu wanapenda kujidharau hivi jamani? Watu wanapenda kujidharau sana bwana, kitu ambacho sio kizuri. Jikubali kwanza wewe mwenyewe. Kwa sababu kwamba hata akiwa na miaka 100, anasema Juma Lokole haikuhusu. Kwa sababu kwamba hizo ni filter na kuwekewa masponji ya wazungu. Anasema kwamba usitufokee mbwa wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hata kama ana miaka 50 hiyo ni namba tu. Anasema ila huyo Zari Boss Lady ni fire. Kwa sababu kwamba na wewe chawa utukome vile vile. Allah. Kwa sababu kwamba Gabriel Union ana miaka, anajiita Gabriel Union ana miaka 53 na anaonekana ni mdogo sana kwa Zari Boss Lady. Anaonekana ni mdogo sana kwa Zari the Boss Lady. Mwingine akasema kwamba anasemaje huyo, tunagawa pesa bure, njoni mtu follow. Kwa sababu kwamba na wanasema ana watoto watano, na wanasema ana watoto watano. Anasema kwamba wakome kabisa. Kwa sababu kwamba age just a number. Mwingine akaja akasema kwamba hao wanaoponda, kwamba hao wanao mponda Zari Boss Lady mara huo vipodozi, hebu na wao waposti face zao tuzione, maana every time ni Zari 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 Zari. Achana naye bwana, please achaneni naye. Anasema umri is just a number. Anasema hata nyie mtafika tu huko au mmeshafika wengineo. Kwa sababu kwamba wewe ndo umkome, sababu ndio kigeugeu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa ile video ambayo niliiona kwa Mange Kimambi ni kweli anasadifu kabisa miaka 50.
Da jamani, eti kwa ile video niliyoiona kwa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba hata akiwa na miaka 50 doesn't matter. Age is just a number. Anasema anajua kumaintain mwenyewe, anajua kujimaintain mwenyewe. Anasema kuna watu wana miaka 25 uso umeshachoka vibaya. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba tena hana UTI. Jesus Boss Lady tena hana UTI. Jamani. Wazakumbira Juma, shikamoo kwa kweli. Kwa sababu kwamba hata akiwa na hiyo miaka haiwahusu, age is just a number. Mwingine akaja akasema kwamba ukuje bila filter basi tumuone. Anasema uzee umejaa behind the scene. Kwa sababu kwamba tunashukuru kwa kutupa miaka yake kwa sifa. Anasema kwamba upewe PhD ya umbea. Mwingine akaja akasema mzuri sana wewe dada du. Mwingine akaja akasema kwamba alafu bwana ukiwa na hela uzeki. Hata akisema ana miaka 14 anasema kwamba fresh tu watu tunamuona hivyo. Kwa sababu kwamba huyu ana miaka 40 na ana miaka 50. Anasema kwamba lakini muonekano wake ana miaka 20. Kwa sababu kwamba alafu bado anazaa. Kwa sababu kwamba hawezi kuwa amefika miaka 50 bwana, labda tumpe 49. Kwa sababu kwamba hata akiwa na 70 shida iko wapi? Anasema si bora anapumua. Akaja akasema bora uhai. Kwa sababu kwamba kwani uongo ni mkubwa. Anasema kwamba ni hivyo vipodozi vina mstiri. Mwingine akaja akasema kwamba anasema uzuri wake wote Mondi kavaa t-shirt ya jina la kwake Zuchu. Anasema kwamba mambo Zuhura wangu. Huyu mwingine akaja akasema acheni wivu nyie. Kwa sababu kwamba wivu wa nini? Huyo ni shangingi tu. Anasema ni hivyo vipodozi vinamweka na kuweka masajari kila kukicha, mara arekebishe mdomo, mara kidevu, mara mashavu. Hapo katika vitu ambavyo anafanya kimoja kikishuka, kwamba kimoja kikishuka mbio kwenda hospitalini kuweka sawa. Anajua kabisa mimi ni bibi, nisipojiongeza nitachekwa Uganda na Tanzania. Haya bwana.